Yes, bwana, leo nataka nikukutanishe na moja kati ya surprise kubwa sana ambazo pengine zinaenda kushtua sasa mioyo ya wapenda burudani Tanzania, na hii ni kutoka kwa moja kati ya wasanii wakubwa ambao walifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava Tanzania, ambao kiukweli walitengeneza fan base kubwa kwa muda mfupi sana, na hii ilikuwa pia inashikiliwa na baadhi ya watu ambao walikuwa na ujua mziki wa Tanzania, na moja kati ya watu hao pia ni marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kupitia Clouds Media Group, ambaye kwa sasa hatuko naye duniani, Mungu amrehemu sana. Lakini ni moja kati ya watu ambao walifanya kazi nzuri na kubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Tukizungumza msanii kama Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ni moja kati ya wasanii ambao wasingeweza kuwa na majina makubwa ambayo wanayo sasa hivi bila nguvu na akili na uwekezaji ambao ulifanywa na Ruge Mutahaba. Pengine inawezekana ukawa ni mchango wa mawazo, platform zile kuchora ramani kwamba tunaanzia hapa tunaishia hapa, lakini all in all ni kwamba aliparticipate kwa kiasi kikubwa sana kwenye mziki wa baadhi ya wasanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Umeona eh? Sasa mwaka unakwisha, mwaka 2021, na tumeshuhudia matukio mengi sana ikiwemo show za Marekani kwenda kuiwakilisha Tanzania. Tumemwona Harmonize amekwenda kule, tumemwona Diamond Platnumz amekwenda kule, lakini pia tumeshuhudia tuzo kadhaa ambazo wasanii wa nyumbani wamerudisha pia majivuno nyumbani, kwa sababu kulipeperusha lile libendera la Tanzania lile sio mchezo mdogo kwa tuzo ambazo wasanii wetu wamezichukua. Umeona bwana. Sasa katika yote kuna msanii ambaye ni kama alipotea sana kwenye uso wa dunia ya Bongo Flava. Umeona bwana, na ni moja kati ya wasanii ambao walitokea kwenye bendi ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo ilikuwa na vijana, bendi ambayo ilimkutanisha Mbosso ambaye sasa hivi yuko WCB, lakini pia ni bendi ambayo alikuwemo Beka Flavour, ni bendi pia ambayo tulimuona msanii kama Aslay na yule jamaa wangu mwenye sauti lake binafsi, umeona bwana, wanamuita Enoch Bella. Umeona bwana. Sasa hawa vijana wanne walifanya vizuri sana kwenye bendi ya Moto na ilishika kasi sana na ilikuwa na wapenzi wengi sana ambao walifuatilia mziki. Baada ya kuvunjika, kila msanii alitafuta namna ambayo anaweza aka sustain kwenye game akiwa peke yake. Umeona bwana, tulimuona Beka Flavour alikuja na ngoma zake, alifanya vizuri pia, lakini pia tulimuona Aslay alikuja na ngoma zake, naye pia alifanya vizuri sana. Mtu ambaye kidogo ni kama alifeli kwenye hili kundi alikuwa ni Enoch Bella, ambaye mashabiki wengi ni kama hawakuelewa kitu ambacho anakifanya. Sasa big news sasa hivi ni kwamba baada ya ukimya mrefu sana, sasa good news ni kwamba baada ya kimya kirefu, sasa good news iko hivi, baada ya kimya kirefu sana cha Aslay kufanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava, tuliona kuna ukimya fulani hivi mpaka tukawa tunajiuliza Aslay anaufunga vipi mwaka 2021. Umeona eh? Sasa inawezekana kuna mambo alikuwa anayafanya, ndio maana alikuwa kimya akisubiri issue zake zikamilike then arejee kwenye game ya Bongo Flava. Sasa Aslay ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameshare video fupi sana kama sekunde 25 30 hivi. Ni video ambayo inamuonyesha mgongo, lakini kuna mandhari fulani ya Kiafrika ambayo kama ameyakumbuka sana. Umeona bwana, na kitu ambacho ameshare na Watanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba amesema sasa hivi ana njaa na Afrika. Yaani ameandika I'm hungry Africa, alafu akaweka kile kitufe cha ramani kama anaitizama Afrika hivi. Lakini hii imetupa maswali sisi ambao tunafuatilia na kuupenda mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Huo ni mziki wa Diamond, huo ni mziki wa Alikiba, huo ni mziki wa Harmonize, huo ni mziki wa Marioo na wasanii wengine wengi sana kutoka Bongo Land Tanzania. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye game, na ni moja kati ya wasanii ambao wana perform vizuri na kumiliki majukwaa kwa asilimia zaidi ya 100. Yani ilikuwa ukizungumzia vibe ambalo wanalipata kina Harmonize sasa hivi, kina Diamond pengine na kina Marioo, ni vibe ambalo man Aslay alikuwa anaumiza sana kwenye platform mbalimbali, kwenye matamasha na sehemu zingine ambazo alikuwa anashiriki kwa ajili ya kusherehesha ama kuburudisha ama kuentertain mafans wake ambao alikuwa anakutana nao. Umeona bwana. Sasa hii post ya kivideo hiki kifupi ambacho ameshare na sisi Aslay ametufanya tujiulize maswali mengi sana. Pengine baada ya ukimya ama kimya kirefu.
Superstar Aslay ametuma salamu kutokea ughaibuni Mombasa. Umeona eh? Ameposti video ya picha hii ambayo unaitazama sasa hivi kupitia video hii na ameandika I'm hungry Africa, na tafsiri yake huenda ikawa ni pana zaidi ya kumaanisha kuwa ana njaa na Afrika, maana yake amekuwa kimya kwenye game la Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Sasa fans wa Bongo Flava tunajiuliza, je, Aslay ana njaa ya kuishika Afrika kwa macollaboration na wasanii wa nje kibao ama alikuwa anamaanisha nini? Umeona eh? Yani maana yake njaa na Afrika inawezekana ana njaa na kolabo na wasanii kutoka pande zote za Afrika. Umeona bwana? Lakini kikubwa ni kwamba Aslay ameonyesha njaa yake ya kufanya kazi, na tunafahamu pengine namna ambavyo alikuwa anafanya kazi akiwa na Aloneim, ni moja kati ya maproducer wakubwa sana ambao wanapatikana pale Zanzibari, ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Aslay. Umeona bwana? Sasa hii njaa na Afrika, pengine kuna hit song ambazo ziko tayari, na tunafahamu mwendo wa Aslay akiamua kurudi huwa anafanya zile back to back kwa ajili ya show na vitu vingine. Tuliona hata kipindi kile alikuja na ngoma nyingi sana, alikuja na Natamba, lakini alikuja na vibao kadha wa kadha ambavyo pia vilifanya vizuri sana ikiwemo Ukimuona. Umeona bwana? Sasa hii posti ambayo ameshare na sisi Aslay pengine inatuashiria, pengine inaashiria nini kwa mafans wa Bongo Flava ambao pengine walikuwa wanaukubali mziki wake ambao anaufanya Aslay mpaka sasa hivi, na pengine unazungumza nini kuhusiana na ukimya ambao pengine muda mrefu Aslay alikuwa nao, mpaka maneno kibao pia yakaja kwamba Aslay amechoka kwenye mziki, pengine Aslay amedrop vibaya sana kwenye mziki, amewaachia kina Marioo, kuna watu kama Mabantu, kuna watu kama kina Whozu ambao sasa hivi ni kama wametake over kwenye industry ya Bongo Flava kutoka Tanzania. Umeona bwana? Yes, mimi nakupitisha kidogo tu kwenye hiki kionjo ambacho Aslay ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pengine inawezekana ikawa ni wimbo wake mpya ama ni video ambayo ameenda Mombasa kwa ajili ya kushoot na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa tuelewe tu ni kwamba Aslay ameandika I am hungry, manake yuko na njaa, kaweka AF, manake alikuwa anamaanisha Afrika. Sasa hii njaa ya Aslay na Afrika inamaanisha nini? Njoo kwenye uwanja comment, alafu mpe neno Aslay kwa hiki ambacho ameshare na sisi sasa hivi, na sisi tumeona tu share na wewe pia ambaye unatufuatilia. Mimi naitwa Paul Nenetwa na hii ni Mwanza Digital. Mwanza.